Nitasoma katika jina la Yesu. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, wanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mwatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hayafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Amen. Tuketi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kanisa, tunaelekezwa maisha ya utakatifu, lakini tunaongozwa na mada inayosema heri wenye moyo safi. Na mtu mmoja akajiuliza kwamba hivi ni nani atakaye ingia mbinguni baada ya maisha haya? Lakini ni ukweli usiopingika kwamba atakayeingia mbinguni ni wale wenye moyo safi. Maana kipimo cha Mungu hakitaangalia maisha ya nje ya mwanadamu, lakini kipimo cha Mungu kitaangalia maisha ya ndani. Kipimo cha Mungu kitaangalia moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo na uelekevu. Katika waraka ule tuliosoma, ile somo la waraka, Mtume Paulo anajitambulisha yeye na anawatambulisha anaowaandikia ule waraka. Lakini mstari wa pili anaeleza anaoandikia. Anasema anaoandikia ni ndugu zake, lakini ndugu zake watakatifu. Anawaandikia ndugu zake waaminifu katika Yesu Kristo. Na yeye Paulo alikuwa amesikia habari za imani yao hawa watu wa Kolosai, akasikia habari za upendo wao walio nao kwa kanisa, walio nao kati yao wao kwa wao. Na Paulo anawaambia wamewekewa tumaini na wamewekewa akiba mbinguni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu watakatifu, kwa sababu ni watu waaminifu katika mambo yote, lakini kwa sababu ni watu wenye upendo kwa kanisa la Mungu na ni watu wenye upendo kwa wanadamu wenzao. Na anawaambia, lakini kwa kuwa mmekubali kwa wateule wa Mungu, mmekubali kwa watakatifu wa Mungu na mmekuwa watu wapendwao na Mungu, anawaambia basi fanyeni haya yafuatayo. Anawaambia la kwanza, jivikeni moyo wa rehema, jivikeni moyo wenye huruma, moyo wenye kuwatazama wanadamu wenzako. Kwa kila jambo ambalo unawaza kumtendea mwanadamu mwenzako, ukajipima wewe kwanza, kama ningetendea jambo hili ningefurahi ama jambo hili lingenihuzunisha. Kwa ndicho ambacho Paulo anawaelekeza, anaambia ninyi, kwa sababu ni wateule wa Mungu, kwa sababu ni watakatifu wa Mungu, jivikeni moyo wenye huruma, mwe watu wema katikati ya wanadamu. Yaani unapoishi katikati ya wanadamu wenzako, katika jamii ile ambayo Mungu amekujalia kuishi wewe, uwe mtu mwema katikati yao. Kwa hata wanapoeleza sifa za wanadamu wanaoishi katika ile jamii, wakutaje kwamba huyu ni mmoja wa watu wema, ni mmoja wa watu ambao wanategemewa na wanadamu wenzao kwa sababu ya wema huyu ndugu alionao. Anaambia, lakini Unyenyekevu ni kujiinua, na wakati mwingi sana kiburi kinakuwa kama mlima, na ndio maana sisi tunaoishi chini ya mlima Kilimanjaro, daima maji yote yanatiririka toka mlimani yanakuja chini, kwa sababu chini ama katika bahari ni bahari iko chini kama alama ya unyenyekevu, na kwa bahari inapokea maji, inapokea maji, lakini pale juu ambapo mlima umeinuka ni mfano wa maisha ya mwanadamu anayejiinua na kuwa na kiburi, wakati mwingi hapokei. Lakini yule mnyenyekevu anapokea kwa wanadamu wenzake, anapokea kwa Mungu, anapokea kwa wazazi, anapokea kwa jamii, anapokea kila eneo. Lakini kinachosababisha upokee ni unyenyekevu. Kuna sehemu moja nilienda, nikawa nashuhudiwa habari za msharika mmoja. Huyu msharika Mungu alimfanikisha kwa maana katika hali ya mali, na Mungu alipomfanikisha alikuwa mkulima, akavuna sana. Sasa akajisifu kwa kiburi, akasema mwaka huu na nitaenda Ujerumani nikanunue kengele ya kanisa. Watu wakashangilia, watu wakaanza kusimuliana kwamba ndugu fulani amesema atakapovuna mwaka huu ataenda Ujerumani akanunue kengele ya kanisa. Lakini baada ya hapo wale waliosikia zile habari wakawa wanamkumbusha, akawa anaongea majibu ya kejeli. Ikatokea, na ni habari ya kweli. Msimu uliofuata akalima, ni mkulima mzuri sana. Alipolima akachelewa kidogo, likaingia jua likapiga mazao, akakosa kwa kiwango kikubwa, akapata hasara kubwa. Mwaka mwingine akaingia akalima, kukana mazao yakashambuliwa na magonjwa yakanyauka. Ndipo watu wakamkumbusha, wakamwambia, kumbuka kwamba kila unalolitamka kwa kinywa chake huwa Mungu analirekodi, na malaika wanaenda kumkumbusha Mungu kwamba yuko ndugu ambaye aliahidi kukutumikia kwa njia hii, lakini kwa sababu aliropoka, kwa sababu mali ilimpa kiburi, akatamka mambo ambayo hakuyatimiza. Mwisho wa siku zile mali zake ziliisha. Alikosa unyenyekevu, akawa anaropoka hovyo, akashindwa kuelewa utendaji wa Mungu ukoje katika maisha ya wanadamu. Wapendwa, tunaitwa kwa wanyenyekevu, tunaitwa kwa watu wenye upole, tunaitwa kwa watu wenye kiasi. Na haya ndiyo ambayo Mtume Paulo analikumbusha kanisa la Kolosai. Lakini akawaambia, chukulianeni na kusameheana. Na anawaambia kipimo cha ninyi kuchukuliana na kipimo cha ninyi kusameheana ni kipimo cha Kristo, kwamba kioo kiwe ni Yesu Kristo alivyokusamehe wewe. Yaani kwa maana ujipime maisha yako kwamba uko hai mpaka leo, kwamba unatembea mpaka leo, lakini ni mangapi ambayo umemkosea Mungu? Lakini pamoja na kumkosea Mungu, Mungu akachukuliana na wewe, Mungu akakusamehe, Mungu akakubeba. Na anasema kipimo kile kile ambacho Mungu amekitumia kwa njia ya Kristo Yesu kiwe kipimo chako cha kuchukuliana na wale wengine. Na wapendwa, swala la kuchukuliana limekuwa shida kubwa, limekuwa shida kubwa kuanzia katika ndoa zetu, na ndio maana migogoro imekuwa mingi, kwa sababu mume ameshindwa kumchukulia mke katika madhaifu yake, mke ameshindwa kumchukulia mumewe katika madhaifu yake, na migogoro ikawa mingi, na ndoa nyingi zikavunjika na amani ikatoweka. Paulo Leo kwamba tuchukuliane madhaifu ya mwenzako uyageuze yawe ya kwako, madhaifu ya jirani yako yageuze uyafanye kuwa ya kwako, mbebeane, lakini watu wa kusameheana. Wako watu ambao wamebeba mizigo ya watu wengine mpaka imewapa shida za kiafya. Mungu atusaidie katika jambo hili. Akasema amani ya Kristo ndiyo iamue katika moyo wako, katika kila unaloambiwa, katika kila ambalo unashauriwa, hebu lipime katika amani ya Kristo katika moyo wako. Kipimo kiwe ni Kristo mwenyewe. Uhakikishe kwamba una amani ya Kristo katika moyo, una amani ya Kristo katika maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Naomba tujifunze mambo matatu, na haya mambo matatu tujifunze katika somo hili lilosoma la Mahubiri. La kwanza anasema, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili muitwe wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Wapo maadui, inawezekana wapo maadui na unawajua ni maadui zako. Wapo watu wanaokuudhi, lakini Yesu anachofundisha anasema hao walio maadui zako uwapende. Hao walio maadui zako wanaokuudhi uwaombee. Hili jambo ukilitafakari kwa akili za kibinadamu utasema haliwezekani. Lakini naomba tuangalie mistari michache ya Biblia kama mfano. Naomba fungua Biblia yako Matendo ya Mitume mlango ule wa 7. Matendo ya Mitume mlango ule wa 7 mstari wa 56, ukiona soma.
Matendo 7 mstari wa 56 nao unasema, akasema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Amen. Usifunge, fungua hapo hapo, utaendelea kusoma tena. Huyu ni Stefano. Stefano mtu wa Mungu. Stefano mwanadamu kama sisi. Na Stefano anachokitenda ni haki ya Mungu, kama walivyo watumishi wengine wowote wa Mungu, kwamba anatumwa na Mungu kwenda kuhubiri habari njema. Stefano anapohubiri anasema wakamsagia meno, wakaokota mawe wampige. La kwanza Stefano hakuona mawe, hakuona yale mawe ambayo walikuwa wanamrushia, kwa sababu aliwapenda wale ambao walikuwa wanampiga mawe. Akasema tazama, alichoona kwamba ni mbingu zimefunguka, akaona msaada wa Mungu. Maana alimwona mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Anaona msaada wa Mungu, haoni mawe. Kuna siku moja nilihubiri kwenye kanisa hili, nikasema sio vyema kwa Mkristo na Mkristo mwenzake Mluteri wa hapa, kwa sababu ya jambo lolote tunawakuta mko kule polisi au mko mahakamani, kabla hilo jambo halijasuluhishwa na kanisa, labda likashindikana. Msharika mmoja akaniambia hilo jambo haliwezekani. Nikamwambia kiroho katika Kristo ni jambo ambalo linawezekana. Naomba tafakari hili neno la Mungu kwa undani, uone kama Stefano hana kosa.
Lakini Stefano anapigwa mawe, na ukisoma mpaka mwisho utakuta Stefano alikufa. Na ndicho ambacho Yesu anatuambia, wapendeni maadui zenu. Mahali penye upendo hutaona maumivu. Mahali penye upendo hutamwona mwenzako vibaya. Lakini shida nyingine, tumewalaani maadui zetu, lakini Yesu anasema tuwaombee. Waombeeni wale wanaowaudhi. Tumewasengenya na kuwasema vibaya, tumewawekea visa na visasi, tumewakataa, wakampiga mawe. Soma 59, mstari wa 59.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Amen.
Wanampiga mawe, lakini tunaambiwa kwamba yeye akaomba. Ile ambalo Yesu anatuambia, wao wanaomba, yeye anaomba, wanampiga mawe, lakini yeye amepiga magoti anaomba Mungu kwamba Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Na wapendwa, ukichanganya mambo ya roho na mambo ya mwili yatakuchanganya. Mambo ya roho ni ya roho. Mambo ya roho hayana maumivu, lakini mambo ya mwili yana maumivu. Na zaidi sana tuhitaji msaada wa Mungu. Jambo la pili, anasema mkisameheana. Mkisameheana. Ukisoma katika Mathayo 6:14, ni maneno ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Anasema mkiwasamehe watu makosa yao, kama mtawasamehe watu makosa yao, asema kipimo kwamba na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Ila msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hebu jitafakari kwamba ni watu wangapi uliowabeba katika moyo, waliokukosea na ambao mpaka leo hujawasamehe. Lakini wakati mwingine unajigamba kwamba unao safari ya kwenda mbinguni. Unatafsirije hili neno la Yesu la Mungu ambalo Yesu anasema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu? Kumbe kipimo cha Yesu kunisamehe, kipimo cha Yesu kukusamehe ni kadiri ninavyowasamehe wale walionikosea mimi, ni kadiri unavyowasamehe wale waliokukosea wewe. Tumwombe Mungu atusaidie, atusaidie kutambua hilo, kutambua msingi wa Ukristo wetu na mwendo wa Ukristo wetu. Anasema tunaitwa kuwa wana wa Baba, na unapokuwa mwana lazima utaishi nyumbani kwa Baba. Na sisi matazamio yetu sisi sote ni kuishi mbinguni. Ndio maana ya kuwa Kristo, ndio maana ya kutoa sadaka, ndio maana ya kuwa wanauamsho, ndio maana ya kumwimbia Mungu kwaya, ndio maana ya kuwa wana praise, ndio maana ya matendo yote ya imani tunayoyafanya. Ni ili baada ya maisha haya, baada ya dhiki na taabu za hapa duniani, tukaishi na Mungu na si vinginevyo. Naomba fungua tena Mithali 16, Mithali 16 mstari wa pili. Anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake yeye mwenyewe, lakini Bwana hupima roho Tunaambiwa kwamba wewe kama wewe lazima uone kwamba njia zako ni safi, unavyotenda ni uko sawa sawa machoni pako, lakini machoni pa Mungu anasema yeye Bwana hupima roho za watu. Bwana anapopima roho yako, nini anachokiona? Anaona usafi wa moyo ama anaona uchafu na takataka katika moyo wako? 3 mstari wa 3.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Asema mkabidhi Bwana, yaani maisha yako yawe mikononi mwa Mungu. Mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana mawazo yako, yaani Bwana akusaidie. Kama Stefano alivyomkabidhi Bwana kazi zake, akamkabidhi Bwana mawazo yake na kazi yake ikathibitika, kwa sababu amekufa. Lakini amekufa wakati anawaombea watesi, wakati anawaombea wale wanaomudhi yeye. Mstari wa 5.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Moyo wa kiburi. Moyo wa kiburi. Unashauriwa na kanisa uelewe. Unaalikwa uje ibadani na kanisa uelewe. Unaalikwa na wachungaji uelewe. Moyo wa kiburi. Asema hakika hutakosa adhabu. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. La tatu na la mwisho, matazamio ya kila mwanadamu ni nini? Matazamio ya kila mwanadamu ni nini? Kuna siku nilisema hapa, nikasema hebu kila mmoja ajitahidi kutafuta mwisho mwema. Kila mmoja ajitahidi kutafuta mwisho mwema. Waswahili wakasema dunia ni hadaa. Katika Injili ya Mathayo ule mlango wa 7 mstari ule wa 13 alisema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huu. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Tazamio letu sote ni kwamba maisha haya yakishapita tuishi pamoja na Mungu. Ndilo tazamio la kila mmoja. Na ndio maana tunapowazika wapendwa wetu tunahuzunika. Na mtu anapofika mwisho ambao wanadamu wanaamini hakufika mwisho ulio mwema, wanahuzunika sana. Lakini mimi na wewe tunajipangaje? Mimi na wewe tunajiandaje ili tufike mwisho mwema? Yesu anatuwekea wazi, anasema mlango ni mpana na njia ni pana inayokwenda upotevuni, na wanaoiona hiyo njia ni wengi. Mabushiloya ni wengi wanaodanganyana kwamba hakuna kitu. Kwenda kanisa ibada na kutokwenda ibada ni sawa. Tunadanganyana, tunadanganyana. Maanake yeye Kristo Yesu anatuhakikishia kwamba ule mlango wa upotevuni ni mpana, na wanaoona ule mlango ni wengi, wanaodanganyana katika mlango ni wengi, lakini wale wachache ambao tunawafuata kama kanisa, tunawaambia rudi chini ya msalaba wa Kristo Yesu, tengeneza na Kristo Yesu, Kwa sababu muda uliobaki ni mchache. Amua kutengeneza na Bwana. Yawe ndio matazamio yako kama yalivyo matazamio ya kila mwanadamu. Ndugu, tunapita hima, tunapita kama moshi unavyopeperushwa, tunapita kama upepo unavyopita na ukatokomea. Ndivyo maisha yetu yalivyo. Na Ayubu akakaza. Na hapa tunapomaliza, tumalize na mstari wa kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa 5. Naomba nisome na msharika. Ayubu 14 mstari wa 5. Soma ukifika.
Ayubu 14 mstari wa 5. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita.
Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema baada ya kupitia mateso, anasema siku za huyu mwanadamu zimeamriwa. Yaani unazo wewe, anazo Mungu, siku zako anazo Mungu. Idadi ya miezi ameikadiria, anayo yeye Mungu, wewe huna. Alafu unamwekea Mungu kiburi. Unamwekea Mungu kiburi. Unaitwa kwa mambo ya Mungu, unayajadili. Mambo ya Mungu hayajadiliwi. Labda ushauri tu katika lile ambalo unaona linahitaji ushauri, lakini mambo ya Mungu hayajadiliwi wala hayapingwi. Ni mambo ya Mungu aliyezishika siku zako, aliyeamuru miezi yako ya kuishi, aliye na ratiba ya maisha yako, aliye na mafanikio ya maisha yako, aliye na kila kitu. Nimewaeleza habari za yule aliyeahidi kwamba atanunua kengele. Sasa Mungu alipoamua kumshusha, alimshusha kweli kweli. Na anapomshusha inawezekana mwingine anaenda hata kwa viongozi kwenda kuomba kwamba jamani, niombeni, hali yangu ya uchumi inateremka. Lakini unakikumbuka ulichokifanya? Unakumbuka kwamba uliitwa mtumikie Mungu, badala ukawa mpinzani na wakuzuia hata wengine wasifanye kazi ya Mungu? Unakumbuka hilo? Kwani ulipoambiwa uchangie sadaka za udiakonia zilikuwa za mzee au za mwinjilisti au za mchungaji? Ilikuwa ni kazi ya Mungu. Hata wao wazee na viongozi walifanya. Kwa nini unakuwa sababu ya kuzuia na wengine wasifanye kazi ya Mungu? Mungu amesema atatushusha, lakini akasema maisha yetu yana mpaka, ndugu zangu Wakristo wenzangu, maisha yetu yamewekewa mpaka ambao hutaweza kuvuka. Hutaweza, fanya ufanyalo. Na kama ingekuwa kuna mtu anaweza kuvuka huo mpaka, watu wenye fedha nyingi wasingekwenda, watu wenye vyeo wanaweza kwenda kutibiwa popote duniani wasingekwenda, lakini wanapelekwa kwenye dunia nzima kutafuta matibabu, lakini kwa sababu wamewekewa mpaka wanakwenda. Na kama ndivyo, tutafute uso wa Mungu. Tafuta uso wa Mungu, linda moyo wako, linda kinywa chako, mtafute Mungu na hekima ya Mungu iwe ndani yako. Pendwa, Mungu atusaidie kila mmoja wetu aweze kufikia mwisho mwema. Lakini epuka kushupaza, epuka kiburi kwa Mungu, vaa unyenyekevu na mtafute Mungu. Alibariki neno lake. Amen.
EngareNairobi, Engare.
Kijito cha maji